Kai 120,000 kaka, nenda ulipe kodi. Kaka wewe huwa unasikia nini na maisha yako yakoje? Huwa unasikia nini? Unasikia kama unafuatana na mtu,
Nikigeuka nyuma simuoni.
ukigeuka umuone. Hali ya maisha yako ikoje?
Ovyo.
Kila unapoinuka unaanguka chini.
Naanguka chini. Nimeuza mpaka kiwanja, nimeuza vitu vyangu vya ndani, nalala chini.
Kaka rudia.
Nimeuza mpaka kiwanja,
Umeuza kiwanja
mpaka vitu vyangu vya ndani kwa ajili ya madeni
mpaka vitu vya ndani kwa ajili ya madeni. Sasa hivi unalala chini. Kwa hiyo umebaki na godoro tu. Una mke?
na watoto
Watoto wako wapi? Una watoto wangapi?
watatu.
Watatu. Na mama yao yuko wapi?
Mama yuko anahangaika,
Anahangaika. Yeye anashughulika na nini mkeo?
anauza mboga.
Anauza nini?
Mboga. Mboga mboga.
Anauza mboga. Anatembeza mboga. Lakini mnajua ukimwona mwanaume analia, ujue amefikia hatua ambayo ni ya mwisho sana. Kwa umeuza mali zote. Niletee hela zangu. Ukiona mwanaume analia ujue amefika mwisho. Kwa sasa hivi wewe hauna cha kufanya, unamtegemea mama azungushe mboga.
Sina.
Anachorudi nacho
Ndicho tunachukua.
ndicho unachokichukua mtumie nyumbani.
Hapa penyewe tulipo tumepanga, tunadaiwa kodi miezi 3,
Unadaiwa kodi ya miezi mitatu. Unadaiwa kiasi gani?
120,000.
120,000. Jesus. Nihesabie hapo kwanza 120,000 afu ndipo tuendelee. Shika hii 120,000 kaka. Nenda ulipe kodi. Ulikuwa unafanya biashara gani?
Mimi nilikuwa ni bouncer club,
Ulikuwa ni bouncer club.
na baa yetu baada ya kufanya kazi ikaungua, ndio ile pade sita ya Buza iliyoungua moto. Kwa zaidi ya hapo sina kazi tena, nimerudi nyumbani.
Hauna kazi tena sasa hivi. Nihesabie 200,000 hapo. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Hebu shika hii. Najua wewe ni mwanaume, utajua jinsi ya kwanza. Lakini Jumapili utanikuta Mungu amenipa jambo la kukutamkia. Jua amna mtu kitu kibaya ukawa na watoto wadogo hawa, alafu ukawa baba uliye na afya nzuri namna hii, alafu unatolewa vitu kwenye nyumba. Hao watoto wanasoma darasa la ngapi?
Huyu yuko la tano, huyu yuko la pili, huyu yuko chekechea.
Ngoja niwape 10,000 10,000 wasikusumbue nyumbani. Naomba 30,000. Mkubwa yuko wapi? Shika mwanangu, kanunue madaftari ya kwako ya shule. Shika mwanangu. Asante. Anayefuata? Shika mwanangu.
Asante.
Shika mwanangu. Njooni wanangu niombe na nyie. Njooni niwaombee watoto wangu wazuri. Njooni. Baba Mungu uliye hai, Mungu uliye mkuu, asante kwa ajili ya uzao huu. Ukaufanye kwa baraka. Wameyaona haya, hayatakaa kichwani mwao, bali yamekuwa ni mwanzo mwema wa kuinuliwa kwao. Wala roho umaskini wala roho magonjwa hatakaa ndani yao. Mungu, sadaka hii niliyoitoa kwa watoto hawa wakafaulu darasani, na hakika historia ya familia hii imegeuka kuanzia leo. Nao utakuwa ni uzao wa baraka kama Yakobo alivyokuwa uzao wa baraka, kama Yusufu alivyokuwa uzao wa baraka. Esther aliyashuhudia mateso aliyokuwa nayo Mordekai, lakini Esther aliyaondoa. Na watoto hawa kwa uzao wa baba huyu na mwanamke huyu wanakwenda kuwa baraka, na majina yenu yataandikwa katika kitabu cha kumbukumbu cha taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila mmoja aliye aseme amen. Sema tena amen. Amen. Walichomfanyia huyu ndugu akiwa darasa la 4, walimnyoa nywele hapa. Kuna eneo hapa hivi hakuna nywele.
Angalieni, mtaona ni kipara tu. Hizo wanakwenda kuzizika kwenye kaburi la mtoto anayezaliwa leo, anakufa leo leo, anazikwa leo leo. Umeona nini baba?
Nimenyolewa kama vitale viwili hivi vikubwa.
Umeona? Nafuta yote waliokuwa wameyafanya, na kuanzia leo wewe ni tajiri kwa jina la Yesu.